Tu peux bouger pour Jésus. Come on. Est-ce que tu peux le faire comme nous? Come on. Chi. Aïe. Il est le même, il est le même, hier, aujourd'hui. Il est le même, oh éternellement. Jésus.
Il est le même, il est le même, hier, aujourd'hui. Il est le même, oh éternellement.
Jésus le même, il est l'unique, hier, aujourd'hui. Il est le même, oh éternellement. Jésus.
Il est le même, il est le même, hier, aujourd'hui.
Jésus. On y va.
Il est le même, oh éternellement.
Il est l'unique, il est le même, hier, aujourd'hui. Il est le même, oh éternellement. Jésus.
Il est le même, il est le même, aujourd'hui.
Mon papa. Yeah. Et
Il est le même, oh éternellement.
Oh, je vais chanter pour Jésus.
Il est le roi.
Dans ma vie de chaque instant.
Il est le roi.
Sa victoire m'appartient.
Désormais, avec toi Jésus, je règne à jamais.
Hey. Oh, moi, je vais chanter pour Jésus.
Il est le roi.
Dans ma vie de chaque jour.
Il est le roi.
Ah oui, sa victoire m'appartient.
Désormais, avec toi Jésus,
Oh, encore une fois, come on. Ah oui, je vais danser pour Jésus.
Il est le roi.
Dans ma vie de chaque jour.
Il est le roi.
Ah, sa victoire m'appartient.
Désormais, avec toi Jésus, je
On y va. Aïe, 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 aïe. Emma, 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 Emma.
Emmanuel,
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 Emma, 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 Emma. On y va. Emma, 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 Emma.
Emmanuel,
Emma, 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 Emma.
Emmanuel,
Emma, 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 Emma.
Emmanuel,
Emma, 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 Emma. On y va. Ah, Emma, Emma, Emma. Encore une fois, c'est ah. Emma, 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 Emma.
Emmanuel,
Hey, Emma, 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 Emma.
Emmanuel,
Emma, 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 Emma.
Emmanuel,
Emma, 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 Emma. Écoute
Emmanuel,
Écoute. Amenitendea mema. Huyo Yesu amenitendea mema. Mema sana.
Amenitendea mema.
Chi. Ay, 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 ay.
Amenitendea mema.
Wapi Bakristo? Amenitendea makubwa. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana.
Amenitendea Huyu Amenitendea mema.
On y va. Ay, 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 ay. Wakombolewa mko wapi?
Mema sana.
Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana.
Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema.
Ema. Chi.
Mema sana.
Yesu amenitendea makubwa. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana.
Uzima kila siku dia yetu.
Ainuliwe, ametenda mema.
Ayaya. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
On y va. Ayaya. Yesu ametenda mema. Ai, huyu Yesu ametenda mema.
Ametenda mema. Ametenda mema.
Huyu Baba ametenda mema.
Ametenda mema.
Huyu Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Huyu Baba ametenda mema. Huyu Yesu ametenda mema.
Ametenda
Huyu Yesu ametenda ako se ametenda mema.
Ametenda Ametenda
Huyu Yesu ametenda mema.
Ametenda
Huyu Baba ametenda mema.
Ametenda
Huyu Yesu ametenda mema. Ai, huyu Yesu ametenda mema.
Ametenda
Oniva, huyu Yesu ametenda mema.
Ametenda Ametenda
Oh, ametenda mema.
Ametenda
Alekutesi, alekubarikiwa, kubarikiwa, kubarikiwa, ai, kubarikiwa, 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 kuinuliwa, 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 kubarikiwa, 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 ai, kubarikiwa, kubarikiwa, kubarikiwa.
kwangu, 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 kwangu.
Ay, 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 ay. Ale kamata, ay kamata, ale kamata, ai, kamata, ale kamata, ay kamata, ale kamata, ale kamata, zwa, kamata, ay kamata, ay kamata, ale kamata, zwa, ay kamata, ay kamata, ay kamata, kama ah.
Ah, ai, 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 ah, ai, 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 ai.
Wapi mololo pour Jésus?
Amen.
Shangilia Yesu. Shangilia mwana kutendea mema kila siku.
Hey.
Shangilia Bwana.
Amen.
Shangilia huyu Yesu amekupa uhai tena leo. Haleluya. Anza sasa kufungua kinywa chako. Mtape Yesu kwa maneno ya kinywa chako. Mwabudu huyu Mungu. Mwabudu Bwana mwenye amekutendea mema. Mwanaendelea kututendea mema kila siku. Mwinue huyu Yesu. Haleluya. Nos mains sont levées, nous voulons t'élever, t'adorer et te célébrer, Adonai. Tu es le Père de tout ce qui ont le Fils en Dieu. Tu es Dieu. Tu remplis les cieux, Adonai. Adonai, le Dieu créateur. L'univers est dans tes mains, Seigneur. Hey. Éternel est ton nom, Adonai. Adonai, le Dieu créateur. Adonai, oh, oh. L'univers c'est Jésus. Oh, éternel, est ton nom, est ton nom. Oh, Adonai, Adonai, oh, Adonai, oh, dans tes mains, oh, éternel, est ton nom, est ton nom. Ah oui, nos mains sont levées. Nous voulons t'élever ce soir, Seigneur, parce que tu es Oui, tu es Dieu, Jésus. Tu es Dieu, tu es Dieu. Ah, ah, tu es le Père, tu es le Père de tout. Alléluia. Ah, Jésus. Ah, oh, tu es Dieu, tu es Dieu, tu es Dieu. Encore une fois. Oui. Ah, ah. Tu es le Père, tu es le Père de tout. Ah, tu es le Père de tout. Yes, Lord. Tu es Dieu, tu remplis les cieux, tu remplis les cieux. Encore une fois. Aïe. Ah, tu es le Père, tu es le Père de tout. Ah, tu es le Père de tout. Yes, Lord. Ah, tu es Dieu, tu es Dieu, tu es Dieu. Encore une fois. Aïe, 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 aïe. Tu es le Père, tu es le Père de tout. Alléluia. Tu es le Père de tout. Ah, c'est toi le Dieu qui ne ment jamais, qui n'échoue jamais. Ah, alléluia. Tu es le Père, tu es le Père de tout. Yes, tu es le Père de tout. Ah, c'est toi le Dieu qui n'échoue jamais, qui ne ment jamais. Alléluia. Encore une fois, tu es le Père, tu es le Père de tout. Alléluia. Tu es le Père de tout. Ah, tu es Dieu, tu es Dieu, tu es Dieu. Encore une fois, tu es le Père, tu es le Père de tout. C'est toi le Dieu des cieux et de la terre, papa. Ah, tu es Dieu, tu ne mens jamais, tu n'échoues jamais, tu ne mens jamais. Ah, tu es le Père, tu es le Père de tout. Ah, imba kutoka ndani ya moyo, imba kutoka ndani ya moyo. Kumwabudu Bwana italeta majibu kwa maisha yako. Haleluya. Fanya kwa imani, mwabudu Bwana. Tu es le Père de tout. Ah, élève Jésus. Ukumwabudu Bwana njoo kwa majibu ya maombi yako. Haleluya. Oh, oh, oh. Eh, encore une fois. Tu es le Père, tu es le Père de tout, le Père de tout, le Père de tout, le Père de tout. Aïe, le Père de tout. Aïe, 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 aïe. Ah, imba kutoka ndani ya moyo wako. Imba ndani ya moyo wako. Ah, tu es le Père, tu es le Père de tout. Le Dieu qui est au-dessus de toutes choses va accomplir ses promesses avec toi. Alléluia. Eh, Jésus. Ah, si tu crois à Jésus, ah, tu es le Père, tu es le Père de tout. Kama unamwamini huyu Yesu, mwinue Bwana kutoka ndani ya moyo wako na majibu yako itakuja sasa. Haleluya. Ah, ifanye kutoka ndani ya moyo wako. Ah, tu es le Père de tout, le Père de tout, aïe, le Père de tout. Ah, tu es Dieu qui ne ment jamais, qui accomplit ses promesses. Ah, le Dieu qui accomplit ses promesses, tu es le Dieu, c'est toi le Père Seigneur. Alléluia. Hey, Jésus, si tu es reconnaissant vers Dieu, hawezi katala kumwabudu, hapana. Ah, tu es le Père, tu es le Père de tout. Mwenye iko reconnaissant et reconnaissante à ces lieux, hawezi katala kumwabudu Mungu, hapana. Inua Yesu, inua Yesu. Ay, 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 ay. Ah, ay, tu es le Père de tout. Ah, tu es le Père. Ah, yes, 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 yes. Tu es Dieu, tu es Dieu, tu es Dieu, tu es Dieu. Ah, tu es le Père, tu es le Père de tout, le Père de tout, le Père de tout, le Père de tout, le Père de tout. Aïe, le Père de tout, aïe, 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 le Père de tout. Ah, le Dieu qui ne ment jamais. Ah, c'est toi le Père de tout. Ah, le Père de tout. Jésus, tu es Sikia sasa, ukimwabudu Mungu kwa roho na kweli, hata ile probleme uko nayo hautatoka hapa nayo jamais.
Sikia le permet. Oh, Bwana wa majeshi.
Kama tu unamwabudu huyu Bwana kutoka ndani ya moyo wako, hautarudia vile.
Oh, Bwana wa majeshi, Mungu mkuu.
C'est Dieu qui est au-dessus de toutes choses. Yeye ainuke, sie tushuke.
Rabosha.
Ndio maana ukasikia tuko naimba, il est le père de tout. Ah, c'est pas des sentiments, pana.
Yesu ashindi kibonza.
Haiko masentiments. C'est juste kueleva tu Bwana. Mwinua Yesu.
Ay, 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 ay.
Mwinua Yesu. Ah. Reçois l'adoration.
Ration
Tu es le roi de gloire.
de gloire, notre victoire.
Ah. Notre victoire
Awe, tu es du Seigneur Emmanuel.
digne du Seigneur. Ah! Emmanuel, reçois l'adoration.
L'adoration,
Yes, Lord. Tu es le roi.
tu es le roi de gloire, notre victoire.
Alléluia. Ah. Notre victoire
Arrête, tu es du Seigneur Emmanuel.
digne du Seigneur. Emmanuel, Emmanuel. Est-ce que tu peux élever Jésus?
Emmanuel.
Inua Bwana, inua Yesu.
Inua sauti yako anza kumwabudu Bwana. Inua sauti yako pale uliko, anza kumwabudu Bwana. Inua sauti yako anza kumtukuza Bwana. Inua sauti yako anza kuliinua jina la Bwana. Anza kumtukuza Mungu. Anza kulisifu jina la Bwana. Maneno ya kinywa chako yaanze kumwabudu Bwana. Toka kilindi cha moyo wako. Toka kilindi cha moyo wako. Anza kumwabudu Bwana. Anza kuliadhimisha jina la Bwana. Anza kulisifu jina la Bwana. Mungu ametenda maajabu. Mungu ametenda mambo mengi. Anza kumwabudu Bwana dada yangu. Anza kumwinua Bwana, anza kumtukuza. Father, we give you glory. Father, we give you honor, Lord. We worship you, Jehovah. Wewe ndiwe Mungu mkuu. Zaidi yako hapana Mungu mwingine. Unatosha Mungu wetu, uliye juu ya miungu yote, uliyeko na uliyekuweko, utakayekuweko Mungu wetu.
Oh Jésus,
Tunakuabudu Baba, tunakutukuza Mungu wetu.
Emmanuel,
Pokea utukufu, pokea heshima, pokea utukufu.
Emma, Emma, Emmanuel,
Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Mungu wetu. Sande Baba, asante Baba.
Emma, ah, ah,
Ima,
Chantons Emmanuel, Emmanuel,
ima,
Emmanuel, nous chantons Emmanuel. Oh, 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 ah,
ima,
oh, Emmanuel, encore une fois.
ima. Oh, haleluya. Utukufu ni wako Bwana. Utukufu ni wako Mungu wetu. Utukufu ni wako Baba.
Jésus,
Unastahili heshima.
Jésus,
Unastahili utukufu. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Mungu wetu.
Jésus,
Unastahili kuinuliwa.
Jésus,
Wewe ndiwe Mungu mkuu, uliyeko na uliyekuweko Bwana.
Jésus, ah, Jésus,
Utawala wako ni wa milele.
Jésus,
Umetawala viumbe vyote.
Yahweh,
Umetawala enzi zote.
Yahweh, ah, Jésus, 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 Jésus,
Umetawala karne zote. Umetawala vizazi vyote, vizazi vilivyopita na vizazi vilivyoko na vinavyokuja. Wewe ni Mungu mkuu.
Jésus, Jésus, ah, Papa, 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 ah, Papa, Papa, Papa,
Tunakuabudu Bwana Mungu wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Baba, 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 Baba. Sante Mungu wa milele Bwana.
Asante Baba, tunakuabudu.
Papa, oh, ah.
Asante Baba, tunakuabudu.
Jésus, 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 Jésus.
Tunakuabudu Mungu wetu. Unastahili Mwokozi. Unastahili kuabudiwa. Pokea sifa na utukufu. Wewe ndiwe Mungu mkuu. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Tuko katika ibada. Wewe unayekaa simama, inuka.
Hallelujah.
Tunaenda kumwambia Mungu. Unamwambia Mungu, nimekaribia ibada. Nataka Mungu niponye. Nataka Mungu nikumbuke katika ibada hii. Nataka Bwana ukaangalie yanayopita katika moyo wangu. Nataka Bwana ukaangalie yapitayo moyoni mwangu. Angalia pale ninapopita Bwana. Nataka ibada hii unitetee Mungu wangu. Unitetee kwa ajili ya hili na hili. Inua mikono yako mbele za Bwana. Jiandae kuomba. Mwambie Baba nimekuja. Mwambie Baba nimefika. Mwambie Baba niko hapa. Lengo la ibada ni kutetea watu. Lengo la ibada, watu wakitoka kwenye ibada washinde maadui zao. Ukitoka ibadani lazima ushinde adui zako. Lazima ushinde magonjwa, ushinde vitisho, ushinde balaa, ushinde kila kiumbe kilichokuinukia. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana niko kwenye ibada. Roho wa Bwana yuko hapa, mbingu ziko hapa, mkono wa Bwana uko hapa, neema ya Bwana iko hapa, uzima na ukombozi, ufufuko uko hapa. Kama kuna kitu chako kilichozikwa, mwambie Bwana niko hapa kwenye madhabahu ya nguvu, kwenye madhabahu ya ufufuo na uzima, kwenye neno lako, kwenye kazi yako. Bwana uniangalie katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako omba, fungua kinywa chako omba, fungua kinywa chako ita, fungua kinywa chako omba. Mwambie Baba niko hapa, mwambie Baba niko hapa, mwambie Baba niko hapa, mwambie Baba niko hapa. Nahitaji nguvu zako, nahitaji utetezi, nahitaji utetee maisha yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Inua maombi, inua sauti yako mbele za Bwana, ita, mwambie Baba nahitaji uniguse tena Bwana, gusa maisha yangu, gusa akili zangu, gusa kwa maisha yangu, ponya maisha yangu, ponya watu wangu, ponya maisha yangu katika siku ya leo.
Nitetee, nitetee, nitetee Bwana, nitetee, nitetee Bwana, nitetee, nitetee Bwana, nitetee, nitetee, nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee, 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 nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Yesu, nitetee Yesu, nitetee Bwana.
Nimekuja Bwana kwenye uwepo wako, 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 kwenye uwepo wako. Nimekuja Bwana, nimekuja Bwana, nimekuja Bwana kwenye uwepo wako, kwenye uwepo wako, kwenye uwepo wako. Nimekuja Bwana, nimekuja Yesu, nimekuja Yesu. Mungu wangu Baba, niguse Bwana, niponye Bwana katika ibada hii, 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 katika ibada hii.
Nipiganie, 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 niko nawe peke, nipiganie, nipiganie, nipiganie Yesu,
Bwana tuponye, Bwana tuguse katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
nitetee, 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 nitetee Yesu, nitetee Yesu, nitetee Yesu, nitetee Yesu.
Baba, asante Bwana Mungu wetu Bwana, unaweza Bwana, unaweza Mungu wetu, unaweza Baba, unaweza Mungu wa ajabu. Hakuna aliyekuja kwa Bwana akarudi kama alivyoingia. Mwambie Bwana, sitaki kurudi na maumivu. Mwambie Baba, sitaki kurudi na maumivu. Ni kweli nimeingia na maumivu, lakini siruhusi kutoka kwenye ibada nikibeba maumivu tena, katika jina la Yesu. Haitokea katika jina la Yesu.
Miujiza yatendeka, miujiza yatendeka, ai,
Bwana wa uzima, Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunahitaji neema yako Bwana katika ibada hii. Watu walioingia wakiwa na maumivu, wakiwa na mateso, hawatarudi na haya mateso. Watahakikisha na kutambua umebeba maumivu yao, umebeba huzuni zao, umebeba masikitiko yao, umebeba kusikitika kwao, katika jina la Yesu. Sante Mungu wetu, Baba yetu. Sante Roho Mtakatifu. Na sote tuseme amen. Hebu shangilia Bwana. Weka makofi ya kilo kwa Bwana. Leta makofi ya kilo kwa Bwana katika jina la Yesu. Amena. Salimia aliye pembeni yako, mwambie Mungu atakubariki leo. Leo ziko baraka za Mungu. Ngoja nikuambie lengo la ibada. Lengo la ibada ni kutetea wale ambao wameshiriki ibada. Na hauruhusiwi kutoka kwenye ibada kama ulivyoingia. Unaruhusiwa kuingia na mateso na magonjwa na maumivu, lakini huruhusiwi kutoka lile lango bado ukibeba maumivu na mateso. Kwa maana Yesu ndiye mwisho wa sheria zote. Haleluya. Yesu ndiye mwisho wa kila sheria. Yesu anavunja kila kiburi. Najua unajua kuna shida ambazo zina kiburi. Kuna shida ambazo zina kiburi. Kuna mambo ambayo yamewashinda wanadamu kielimu, kiakili. Wataalamu waliosomea wanajikuta wamekwama, wanajikuta hawana nguvu. Lakini Yesu anapoingilia kati, viburi vinaanguka vya magonjwa, viburi vya asili vinaanguka, viburi vya wachawi vinaanguka, viburi vya wanadamu vinaanguka, na Yesu anainuliwa. Shangilia Bwana katika jina la Yesu. Hatuko kwenye msiba, tuko kwenye ibada. Anasema wawili walipo wamekusanyika kwa jina langu, niko pale. Kwa hiyo Mungu haombe walio wengi, anasema wawili walipo, niko pale, wafanye ibada, wafanye ibada bila kutetereka, nitakuwa pamoja nao. Unajua, alijua wawili wanaweza kujionea, wawili wanaweza kusema sisi ni wawili, afadhali tungekuwa wengi ndio Mungu angetokea. Ndio Mungu akatanguliza kusema wawili walipo wamekusanyika kwa jina langu, niko pale. Kila watakachofanya, watakachoomba, watakachosema, watakachozungumza mbele yangu, nitakuwa pale kuwatetea. Amen. Ibada ndizo zinaleta watu kuingia kwenye ukweli wa maisha yao. Na ndio Mungu akasema, mnapokuwa mumeona magonjwa yamekaribia malango yenu, nendeni mkafanye ibada. Na mtakapofanya ibada, yale magonjwa hata kama ina jina, hata kama ina nguvu, itaanguka yenyewe. Anasema mkiona vita vimewakaribia pande zote, nendeni mkafanye ibada. Kwa njia ya ibada mtaondoa ile vita. Anasema mkiwa mmepata magonjwa ya laana, magonjwa ya Misri, watu wanaanza kuvimba, watu wanaanza kutetereka, nendeni mkafanye ibada, nitaondoa ule ugonjwa. Anasema mkitokewa na upanga, upanga umeshimama uwakule watu, fanyeni ibada, mtaniona. Kwa hiyo njia ya kukomesha maadui ni ibada. Njia ya kukomesha magonjwa ni ibada. Na adui ndiye ameiba moyo wa ibada, ili watu wafike kwenye ibada ni wazito. Watu wanafika kwenye ibada ni wazito. Watu wanafika kwenye ibada hawajui wako wapi, wanakuwa akili ziko nje. Tukifanya ibada wawili watatu, tuamini ile ibada na Mungu atafanya. Unajua tuko siku za mwisho. Mtu akikojoa pale njiani, utakuta watu 1000 watakuja kushimama pale. Lakini ukishimama na Injili, utaona kwamba watu hakuna atakayesimama pale.
Haleluya. Ukisikia mtu amejinyonga utakuta watu mlolongo wa watu wakienda kuangalia aliyejitundika, aliyejitundika, aliyejitundika. Lakini ukianza kwenye mtaa, unaanza kuhubiri Injili, utaona watu wanakimbia, watu wako napita, wanakuwa kana kwamba ile Injili unayohubiri haiwaelekei, kwa sababu tuko siku za mwisho. Tunakimbizana na maisha, tunakimbizana na vitu visivyo na uzima. Tunabeba, watu wanabeba mizigo, wanabeba maajenda kwenye mioyo yao. Watu wanafika kwenye ibada wakiwa wamebeba uovu katika mioyo yao. Ndio unaona watu wanafanya ibada ambayo hayatawafanyia chochote, ingawa ibada ndio ya muhimu. Ndio unasikia Daudi anasema, ninafurahi waliponiambia niende kwenye nyumba ya Mungu, kwa sababu pale nitapata utetezi, pale maadui hawataniweza, kwa sababu ibada itanisaidia. Alikuwa mfalme, alikuwa na silaha, lakini anasema nafurahi wanaponiambia tuende kwenye maombi, kwa sababu Bwana atasema na mle tutamwabudu na mle tutamtolea sadaka, na ibada itatusaidia kuwapiga maadui ambao wametukaribia. Sema amina. Nataka nifundishe neno la Mungu. Na unajua uzuri wa ibada zetu zinafuatiliwa duniani. Sio kwamba ninyi mlio hapa, tunafundisha wengi kuliko ninyi mlioko hapa. Ukiangalia kwenye mtandao wetu, na kusihi ujiunge pia kwenye mtandao wetu wa YouTube au kwenye TikTok. Ukiona mafundisho ya Jumapili iliyopita utayaona tumeyaweka kidogo kidogo kwenye TikTok, utaona tumeyaweka kidogo kidogo kwenye Facebook, utaangalia imeenda kwenye mtandao, kwenye YouTube unaweza kuandika Mtume Musafiri Baraka, utaweza kupata mafundisho kwenye mtandao wetu kwenye YouTube. Unaweza kuandika kwenye TikTok, unaenda utatupata mara moja. Unaandika MERVN TV au Mtume Musafiri Baraka utatupata. Haya yote ni kwamba vitu visipite watu bila kuwasaidia. Amen. Kwa hiyo tunatumia ile gharama nyingi ili watu walio mbali, ambao wako nje ya nchi, ambao wako katika mataifa tofauti tofauti, nao injili iwafikie. Nataka niweze kuomba baada ya kufundisha kwa dakika chache, niweze kuwa na wakati wa kukuombea na Mungu akaachilie neema yake juu ya maisha yako na ukapate kuenda hatua nyingine katika jina la Yesu. Tuko katika ukombozi wa familia. Komboa familia. Komboa familia, kwa sababu familia lazima ikombolewe. Na nani ataikomboa? Ni wewe. Umewekwa kwa ukombozi. Kama hujajielewa kwamba wewe ni mkombozi, nataka Mungu akafungue ufahamu wako. Roho Mtakatifu akafungue ufahamu wako. Wewe uliyeko hapa, wewe unayetufuata kwenye mitandao, ya kwamba wewe umetengenezwa kama mkombozi na familia yako inahitaji ikombolewe, na itakombolewa ikipata mkombozi, na yule mkombozi ni wewe. Utaniambia Yesu ni mkombozi, nitakuambia ni sawa, lakini lazima ili Yesu akomboe watu, lazima apate chombo ambacho kitawafikia watu, ambacho kitanena na watu, ambacho kitahusika ili aweze. Hata Yesu ili afike Ugerasi ilibidi atembelee chombo, atembelee mashua, atembelee mtumbu, atembelee kitu kitakachompeleka kule. Amen. Ijapokuwa Mungu ana uwezo kutenda miujiza, lakini anahitaji vyombo ambavyo vitambeba, ambavyo vitamjulisha kwa watu, ambavyo vitamtangaza, ambavyo vitaleta watu, ambavyo vitaongea na wengine ili wajue ukombozi ulio ndani ya Kristo. Kwa hiyo Mungu anahitaji vitu, anahitaji vyombo, na vyombo anavyovitumia ni watu. Vyombo anavyovitumia ni watu. Ni mara chache Mungu anatumia mazingira au anatumia kunguru. Mungu akiona hakuna mtu anaweza kafanya kitu, ndio unaona kwa mfano alipolisha Elia, alitumia kunguru. Alitumia kunguru kwa maana Elia alikuwa anatafutwa. Ndio maana Mungu akaamua, kwa sababu watu walikuwa wameambiwa mkiona Elia mripoti kwenye serikali, lazima Elia uawe. Kwa hiyo ndio Mungu akaamua atumie kunguru.
Lakini alipoona kunguru hii naye imemaliza kazi, akatumia mjane wa kule Sarepta ili aweze kumulisha Eliya kipindi njaa ilipokuwa ikiendelea. Kwa hiyo Mungu anahitaji vyombo. Ni mara chache sana Mungu kutumia viumbe kama wanyama nini, lakini huwa anatumia wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa katika familia, wewe si kama mtu wa kawaida. Wewe ni, fahamu wewe ni mkombozi, na usipochukua mamlaka ya kuanza kukomboa familia, utalia pamoja nao. Utalia pamoja nao, utagonjwa pamoja nao, kwa sababu kuna ugonjwa mwingine ni wa familia. Unahitaji mtu atakayeuangusha. Usiku tulisema unakata kichwa. Baada ya kukata kichwa cha Sisera, watu walikaa salama. Kwa hiyo aliyezuia usalama wa watu alikuwa ni Sisera. Walipompiga usalama ukaingia. Usalama ukaingia. Nina maana ya kwamba ukiona ugonjwa huu uko katika familia, tabia hii iko katika familia, hiyo tabia ikikatwa kichwa, watu wanatulia. Watu wana tabia katika familia hii kwenda kwa wafumu, kuingia kupeleka sadaka kwa miungu. Alafu wewe unapoinuka kwa jina la Bwana na kwa damu ya Yesu, unaanza kuanzisha vita na ile miungu iliyodanganya baba zako, iliyodanganya babu zetu, unaanza kuipiga vita. Utaanza kuona watu wako wanaanza kuzinduka na kuamka na kuanza kutambua Mungu wa kweli, kwa sababu wewe unaanza kukomboa familia. Lakini kama familia haitapata mkombozi, ule ugonjwa mtagonjwa pamoja nao, mtauchangia. Kuna magonjwa ambayo watu wanayachangia katika familia. Kuna tabia ambazo watu wanazichangia katika familia. Kuna vitu ambavyo watu wanavichangia katika familia, na hivi nakuwa ndio watu wa familia huondoka katika ulimwengu. Ndio vitu, ndio miungu, ndio tabia ambazo watu wa familia wanazitumikia. Na huu ndio unaitwa utumwa, na huu ndio unaitwa kufungwa, na hii ndio inaitwa kuonewa. Sasa wanaoonewa wanatakiwa wapate mkombozi. Mkombozi atakayepiga kile kinachoonea watu ndio hicho atakayepiga. Vinginevyo, kama kwa mfano tuliongea habari za Daudi, angelia pamoja na wale majeshi, naye angekimbia pamoja na jeshi la Israeli. Lakini akasema, msiogope, mimi nitaenda niondoe huyu kichwa chake ili tuwe na amani. Akasema najua naye tukosesha amani ni Goliath, na najua ya kwamba kila mtu anamuogopa, lakini mimi kama Daudi nitamwendea kwa jina la Bwana, na ninajua kwa jina la Bwana nitamwangusha. Na baada ya kumwangusha kutakuwa kicheko, kutakuwa amani, kutakuwa furaha kuanzia maisha yangu na kuanzia familia na familia yote na nchi nzima itatulia baada ya mimi kumuua. Kwa hiyo nitaenda. Na alipoenda, kilichofuata ni amani. Akapata amani na nyumba yake na watu wote. Kwa hiyo ukikata kichwa cha adui utakuwa na amani. Kuna tabia ambayo ukiimaliza au ikivunjika kwenye maisha yako, milango inafunguka. Milango inafunguka kwenye maisha yako. Unashangaa milango imefungukaje? Kwa sababu ile tabia ndio adui alitumia kama kitishio au kiambaza au ukuta wa kuzuia maisha yako yasisonge au usiweze kupata watu wema ambao wangekusaidia. Na inapoanguka unaona maisha, unaanza ukurasa mwingine katika maisha yako. Kwa hiyo operation Komboa Familia. Sema komboa familia. Komboa familia. Nitasoma katika kitabu cha Yoshua mlango wa pili. Kuna hapa jambo ambalo nataka tulisome. Katika Yoshua mlango ule wa pili utaona kuna mtu mmoja hapa ambaye alisimama na kusimama kwake kulifanya kitu katika familia. Yoshua mlango wake ule wa pili na mstari wake wa 13 nasema ya kwamba mtawaponya hai baba zangu na mama yangu na ndugu zangu waume na wake na vitu vyote walivyo navyo na kutuokoa roho zetu na kufa. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamtatangaza habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati Bwana atakapo tupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani, tutakutendea kwa hisani na uaminifu. Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani. Akawaambia, enendeni zenu mlimani, wale waliowafuatia wasije wakawapata, mkajifiche huko siku tatu, hata wao wanaowafuatia watakaporudi, kisha enendeni zenu. Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. Angalia, soma mstari wa 18. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulilotuteremshia, na nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako. Itakuwa awaye yote atakayetoka katika malango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia. Na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu. Mkono wa mtu ukimpata, sema mkono wa mtu ukimpata mwenyewe. Kwa habari hii huwezi kunielewa kirahisi, lakini nataka ukamate neno. Anasema wakamwambia, kusanya baba yako, kusanya mama yako, kusanya familia ya baba yako na familia ya mama yako, kusanya ndugu zako, kusanya na vitu unavyotamani kuona vikombolewe, uviweke katika nyumba yako, maana nyumba yako ndio itakuwa na ulinzi. Nyumba yako ndio itakuwa na uwezo wa kuepuka upanga Yoshua alio nao. Kwa maana Yoshua amepewa oda, amepewa sharti la kuangusha mji wote. Lakini sasa kwa sababu ya kiapo ambacho tumeapiana, sasa wewe weka watu wako katika nyumba yako. Yaani ina maana kazi tunayokupa wewe, hubiri watu wako, hubiri familia na ikuelewe na waingie mle, kwa maana tutaponya nyumba moja tu katika mji wa Yeriko. Sema komboa familia yako. Ambia, msalimie, komboa familia yako. Operation komboa familia. Komboa watu wako, komboa watoto wako, komboa vitu vyako. Hapa watu lazima wakombolewe, kwa maana kuna upanga ambao unatokea. Huyu ni Rahabu ambaye tumemgusia Jumapili iliyopita, lakini pia tunataka niweke hiki kitu sawa ili ujue alichokifanya huyu dada kwa maisha yake. Anajulikana Rahabu kama kahaba, na hii hatuwezi kuikana, kwa maana kazi yake ilikuwa ni ukahaba. Kazi yake ilikuwa ni kuchukua wanaume wasio wake, wanaume walio na wake zao, alikuwa anawachukua. Kwa namna nyingine ni mtu aliyechukiwa na wanawake. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kapenda malaya.
Kwa sababu wanajua wanawaibia. Malaya ni mtu ana maadui wengi, si ndio? Na katikati ya maadui unaotaka washindwe ni malaya kabisa, ili asikuibie. Na tukifika kwa lile swala ni kukemea vizuri. Wamalaya wote wasione mume wangu, wasione mume wangu, wasimpikie chakula, wasimwekee mahirizi. Kwa sababu malaya kazi yake anatumia mahirizi, anatumia vitu vingi. Anaweza kalisha mume wako jasho lake, anatengeneza vyakula, anaweka jasho ya mume wako katika vile vyakula ili aweze kumpoteza, ambebe akili, ambebe mawazo. Kwa hiyo kazi ya Rahabu ilikuwa ni kubeba waume za watu, ni kuharibu ndoa za watu, ni kuibia watu waume, ni kutembea na watu bila, yani yeye alikuwa ni mtu akiona mwanaume maana yake atahakikisha amechukua maisha yake, amechukua fedha. Utaumia mume wangu akifika kwenye mikono ya Rahabu. Akifika kwenye mikono ya Rahabu umepata shida. Tena akajenga kando, akajenga kwenye maingilio ya mji ili wageni wakiingia yeye awe wa kwanza kukula pesa zao. Alikuwa na bivete kubwa, alikuwa na eneo ambalo watu wanalewea kwake, watu wanalala kwake, alikuwa na hoteli, alikuwa na mahali ambapo watu, yani alikuwa na kituo cha uovu, eneo la uovu, mahali anafanyia uovu. Na sasa akajulikana kama huyu ndiye mtu mbaya, ndiye mtu muovu katika mji wa Yeriko. Kwa sababu wengine walikuwa wanafanya uzinifu wao hawako official, maana wao wanafanya kwa siri, lakini yeye alifanya kwa wazi. Alijulikana na akafahamika, ndio kazi yake. Yaani yeye anaweza kasema waume zenu muwafungie kule, akiingia hapa atahakikisha ametoa pesa. Si mimi niliwaita, wakinikuta hapa, yani tu na mimi hii ndio eneo langu la kukula pesa. Sasa wanaume aliwakula mali na vitu. Siku moja katika kupokea vipokea pokea kupokea pokea, watu wa Mungu wakaingia. Watu wa Mungu wakaingia. Yoshua akasema, nendeni mkapeleleze Yeriko, mkaone mji wake uko namna gani, kwa sababu karibuni tutaushambulia ili tuutawale. Wakafika. Walipofika, Rahabu akapata, akasema hawa wanaume wanajifanana, akaona kwamba hawa ni uzao wa Ibrahimu, hawa ndio wenye nchi hii, tuko hapa sisi tuko na laana, kwa maana Kanana amelaaniwa, ndio maana nchi yake imepewa Israeli aliyebarikiwa. Kanana, yani ni kusema Rahabu ni wa uzao wa Kanana, kama hujui. Na Kanana alilaaniwa kupitia kinywa cha Nuhu. Nuhu ndiye alilaani Kanana, na ile nchi ya Israeli ilikuwa ni nchi ya Kanana, lakini kwa sababu ni mlaaniwa akanyang'anywa nchi. Kanana akanyang'anywa nchi, akapewa Israeli mpendo wa Mungu. Kwa sababu Israeli ni kusema anayependwa na Mungu, yule ambaye Mungu amebadilisha maisha yake, yule ambaye amefanya agano na Mungu ndiye anaitwa Israeli. Kwa hiyo sasa wapendo wa Mungu wanapewa kile ambacho wale walaaniwa walikuwa wanamiliki. Hawana ruhusa ya kumiliki nchi, lazima wana wa Mungu ndio waitawale. Hapa kuna mafundisho, kuna vitu ambavyo tumekuwa tukihonia, tumekuwa tukiangalia kwa wengine, ijapokuwa ni haki yetu kuvitawala kama wana wa Mungu. Maisha mazuri, maisha mema, maisha ya amani tunayataka, ndio haki yetu. Maana ahadi zikiongea juu ya afya, zinaongea juu ya walio katika nyumba ya Mungu. Alafu magonjwa haiwezi kutufuatilia mpaka kanisani, kisha tunakubali. Unajua hakuna aibu kama mtu akikupigia kwako. Sijui umeshapigiwa kwako. Yaani mtu anatoka kule aje kwako akupige. Manake huna nguvu, kwa sababu mtu kwake ana nguvu.
Kwa sababu pale una shoka, pale una jembe, pale una visu, una vitu vya kujihami, una bidoo zile ambazo unaweza ukasumba. Yaani pale unakuwa uko kwenye eneo lako, ili sasa wakupigie kwako. Yaani wewe kabisa wamekudharau kile kiasi. Ndio maana tunapaswa kukataa mapepo zisiingie kwenye eneo lako. Mkilala mlale kabisa. Mkikula mpaka akuta asiroge hata meza, hata chakula, hata usingizi kwako. Unatakiwa ulale, unatakiwa ulale kwa amani, maana uko katika eneo lako. Usikubali kuonewa. Usikubali kuonewa kirahisi. Usikubali mapepo ziongee na watoto wako usiku. Usikubali mapepo siku zipike chakula kwenye kichwa chako. Usikubali wakubebesha vitu usiku. Hiyo ni kuonewa. Hiyo ni kuonewa ya hali ya juu. Mabebe machungu. Neno unakuta kwenye ndoto kuna watu ni maskini hapa na kwenye ndoto ni maskini. Duniani hapa ni maskini, na wakiingia kwenye ulimwengu wa ndoto hawaketishwi kwenye viti. Ni kwamba nendeni mkasukule masahani. Yaani unakuta kwamba kwenye ndoto anasukula masahani za wachawi. Nendeni kwenye kuchota maji. Yaani ni yeye anachota maji hata kwenye ndoto. Yaani unaona kwamba unahitaji kukombolewa. Amen. Kwa sababu hata ndoto zako zinaonyesha kwamba wewe ni mtumwa. Sasa ndio unakuta kwamba afya ni haki yetu, amani ni haki yetu, ushindi ni haki yetu. Lakini unashangaa unapigwa pale nyumbani. Mtu anatokea anakupigia nyumbani, anakuharibia nyumbani, anakuvunja meno pale nyumbani, anakuongoa meno, anakuibia pale. Yeye anaonyesha, anasema unafunga mlango, hata ufunge milango nitaingia, hata ufanye nini nitaingia. Tunatakiwa tufike mahali tuanze kujitambua na kusema aishivyo Mungu ambaye amefanya mbingu na nchi, ambaye ameahidi, lazima ahadi ya ulinzi hata itimie. Basi wewe ni nani ili ahadi zote zisikue? Ahadi ya ulinzi haipo, ahadi ya kufanikiwa haipo, ahadi ya kubarikiwa haipo, ahadi ya kutoka na kubarikiwa haiko, ya kuingia haiko. Sasa unaishi kwenye dunia gani? Ahadi ya afya hauna, ahadi ya maisha mema ya amani huna. Yaani unakuta kwamba kila kitu umeondolewa. Sasa tukisema ukombozi lazima uelewe, kwa sababu unahitaji kukomboa hata usingizi wako, unahitaji kukomboa hata watoto wako, unahitaji kukomboa ndoto zako, unahitaji kukomboa uchumi wako, unahitaji kukomboa malengo yako, unahitaji kukomboa akili zako, unahitaji kukomboa kila ambacho unacho, kwa sababu kinakamatwa. Sasa nirudie, Rahabu alikuwa ni mtu anayejulikana, lakini ikafika mahali alipoona watu wa Mungu waliotumwa na Yoshua, akajua hawa watu wamekuja kupeleleza nchi, maana karibuni wataiangamiza, na mimi ni mjukuu wa Kanaani, na mimi ni miongoni mwa watakaoangamizwa, lakini nimepata neema. Hiyo ndio inaitwa neema, hiyo ndio inaitwa kibali. Ndio maana neema inatokea, sio mtu aliiomba, lakini neema itakukuta tu. Haleluya! Neema haiombwe, inatokea tu. Akapata neema, akapata neema. Siku ile hakupata watu waliokuja kusini, lakini alipata wageni ambao hawana hata tabia ya kusini. Hawana tabia ya kusini. Unajua umekuwa ukipata wageni wabaya, ndio tatizo ulio nayo. Unapata tu watu wa kuongea mabaya kwenye masikio yako, mabaya kwenye masikio yako, kwa sababu wametumwa na miungu ya kwenu, miungu iliyotesa mama, iliyotesa baba, iliyoingiza watu kwenye majanga ya uzinifu na uchafu, ndio unawapata. Yaani tukipata mtu anakuongelesha mabaya, hujawahi kupata mtu unashinda naye anakuongelesha mema. Kuna watu kabisa huna marafiki, hata kwenye simu unaweza ukawa na watu 100 kwenye simu yako, lakini hakuna mtu wa maana, kwa sababu wote ni uovu. Chote wanachokiongea hakina uzima. Unatakiwa kujikomboa nao. Haleluya.
Hata simu zetu zikombolewe. Hata simu zetu zikombolewe. Amen. Hata simu zetu zikombolewe. Komboa maisha yako, komboa watu wako, komboa vitu vyako. Huyu alikuwa ni mjukuu wa Kanana, watu waliolaaniwa, lakini alisimama akaambatana, kaona hao watu wana uzima, ingawa watakuja saa hii hawana upanga wa mauti, lakini watakapokuja watakuja na upanga wa mauti, lakini saa hii wanaweza kunifanyia neema. Na akadandia ile neema, akaitafuta kwa nguvu na aliipata, kwa sababu alikuwa ni mwanamke. Hakusema wampe fedha, hamkusema wampe dhahabu. Alikuwa ni mtu anapenda fedha, lakini siku ile alisema hapana, nataka kilicho zaidi ya fedha, nataka kilicho zaidi ya zinaa. Angesema, si ninyi mnasemaka hamtaki wanawake, mtazini na mimi, na mimi ni zini na Waisraeli, na mimi ni zini na uzao wa Yakobo. Lakini hiyo siku alitaka kingine zaidi ya kile cha mwili. Haleluya! Alitaka kitu ambacho sio cha mwili, alitaka kitu cha kiroho. Haleluya! Wako wapi wadada ambao watatafuta neema ya Bwana itembee juu ya maisha yao, watatafuta uzima? Anasema siji saa hii kwa ajili ya mambo yasiyofaa, lakini saa hii naenda kanisani ili nipate njia ya maisha yangu, ili nipate njia yangu na familia yangu. Nataka uhai wangu upate kukombolewa. Hiki ndicho Rahabu alichokitaka. Nimechoka na wanaume, lakini hawa wana uzima, ila watakapokuja wana upanga wa kifo, lakini sasa hivi hawana upanga. Nitaongea nao. Fanya juu chini, ongea na Mungu wakati hajakuja kwa sura ya hukumu. Amen. Mungu hajakuja na sura ya hukumu. Atakapokuja na sura ya hukumu, hapana huruma, hapana huruma. Unaona, Mungu hata shetani hawezi kumhurumia. Sasa Mungu leo anaikalia kiti cha rehema, anaikalia kiti cha neema. Mlango ni wazi usiku na mchana, mlango wa neema unafunguka. Lakini siku ule mlango utafungwa, ni kama vile Nuhu walipofunga mlango, watu wakamwita, ndugu yetu, ni mimi ndugu yako, jirani yako, nifungulie nipate kuingia, kwa maana mvua zinanyesha. Nuhu akawaambia, aliyefunga mlango sijui, wala funguo la mlango wa safina sijui, funguo ziko wapi? Kwa maana safina ikawa imefungwa. Kwa hiyo kabla Yoshua hajaangamiza Yeriko, kuna mama alijitambua, kuna mama alijielewa, alielewa ya kwamba siku zijazo kutakuwa upanga wa mauti na nchi hii itaikaliwa na wenyewe. Kwa hiyo mimi nataka nikae pamoja nao, nitafanya kama inavyohitajika. Aliomba ile. Walipokuja wakakimbizwa ndani ya mji, wakajitupa kwake. Akasema, yo, ninyi mnatafuta? Wakasema tunatafuta tufiche. Akasema okay. Akawaficha juu ya nyumba. Wakawatafuta ili wawaue. Akaambia wale wapelelezi, nimewaona walipita tu, kwa hiyo yani walipita na mimi sikujua kwamba niliwaona kabisa, walikuwa ni Waisraeli, wanaume wawili niliwaona, lakini sikuona, niliwaona. Wakawatafuta, wakaenda, wakawatafuta kwenye jangwa, wakatafuta kwa njia zote, amewaficha. Unaficha nini? Mwingine alificha watu wa Mungu, lakini wewe unachoficha tu ni message za dhambi, unaficha vitu visivyofaa, vitu ambavyo vitakuua ndio unaficha. Kwenye moyo wako unaficha nini? Kwenye nyumba yako unaficha nini? Rahabu alificha watu wa Mungu, alificha watu wa Mungu kwenye maisha yake, na walipomaliza walimwapia uzima. Unaficha nini? Unaficha nini kwenye simu yako? Unaficha nini kwenye moyo wako? Unaficha nini? Unafuga nini? Huyu walipomaliza mwisho akasema, akawaendea akasema, habari zenu, mnatafutwa, lakini sasa mimi sitaki kuwatoa ili muuawe. Mimi nataka jambo moja, muniapie kwa Mungu wenu kwamba mtaniacha hai mimi na familia yangu, baba, mama. Akaongeza na familia ya baba yangu na familia ya mama yangu, kwa sababu familia zinajengwa na familia mbili, familia ya baba yako na ya mama yako. Akasema pia na ndugu zangu na watoto wangu, mniapie kwamba hamtatuua, mniapie kwamba nitaishi pamoja nanyi, nitaishi pamoja nanyi. Yoshua atakapotokea na ninyi, nitakuwa pamoja nanyi. Mniapie kabisa, tutakuwa pamoja nanyi. Na kama hamniapie, uhai wenu uko hatarini, na mimi ndiye wa kuwaokoa, hakuna mwingine. Kwa maana mnatafutwa, mkipatikana mfe, hamtafika kwa Yoshua. Ili mfike salama kwa Yoshua, mniapie. Sasa mimi ndio ninahifadhi maisha yenu. Ndio tuliongea kwamba mwanamke akiamua kuleta wokovu atauleta, akiamua kuleta dhambi ataileta. Hata kama una sauti ndefu baba, una sauti ndefu, unakemea ni kama simba, ataleta uovu akitaka. Mwanamke akitaka ataleta uovu, akitaka amani ataileta, ataileta na itafika. Huyu alifanya kimalaya kiliweza na kilikamata na alijulikana pia, akaleta wokovu, ikaeleweka, ikaeleweka. Hawa watu hawakuwa na njia nyingine, akawaambia mniapie, ijapokuwa imeandikwa Waisraeli hawatajichanga na Wakanana, mkatae Wakanana, lakini angalia, akawabana akawashika kwenye shingo kwamba mtaniapia, muniapie, tutaishi na ninyi, mimi na nyumba yangu nitaishi pamoja nanyi. Hata kama mimi ni mjukuu aliyelaaniwa, lakini muniapie, kwa sababu saa hii nikisema mnakufa. Muniapie. Yaani Mungu naye akashangaa. Mungu naye akashangaa. Wakashangaa, wakashindwa, wakajaribu kuangalia njia zote, wakajikuta wako kwenye mikono ya Rahabu. Wakamwambia sasa, sikia, kama kweli kweli hautatutoa, hautatusaliti, tunaapa kwa Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ambaye ametupa nchi hii, ambaye Yoshua anamtumikia, hakika hatutakuua wewe na baba yako na mama yako na watu wa nyumba yako na ndugu zako na watu wote wa familia walio mbali na walio karibu. Lakini sasa utuapie na sisi kwamba hautatusaliti, hautanena kwa nasi kwa hila. Akasema hamna hila, sisi tunajua nchi hii ni yenu, tumewaogopa na mfalme amewaogopa, na tumeelezwa wazi kwamba hii nchi Mungu amewapa, na tumeelezwa power mlio nayo, uwezo mlio nao, bahari zinawaogopa, milima inayeyuka mbele yenu. Mkitaka kunywa maji, nyinyi hamhitaji kuona kisima, wanapasua tu jiwe linawatolea maji. Kwa hiyo Mungu wenu ni Mungu aliye hodari. Miungu yetu hapa haina uwezo wa kutupa ushindi mbele yenu. Muna Mungu aliye hai. Niapie ule Mungu atakuwa Mungu wangu, mniapie leo hii. Kikahaba kaweka pembeni, akatafuta ukombozi wa familia yake na watoto wake na wazazi wake na ndugu zake. Unahitajika uweke mabaya pembeni, tafuta kilicho cha muhimu. Akasema nimepata wanaume katika pita pita zangu, katika kupokea pokea watu. Leo nilipokea watu walio na uzima. Nimeshapokea wanaume, lakini hawa wanaume nitafanya nao agano. Nitafanya nao agano. Nitaishi nao. Mungu wao atakuwa Mungu wangu. Nchi yao itakuwa nchi yangu. Kabisa. Akasema nitaweza. Hii ni neema sitaipoteza. Na akacheza mchezo ule vizuri na ukachezeka mpaka goli likaingia katika jina la Yesu. Wako wa mama hapa, cheza mpira mpaka goli liingie katika jina la Yesu, mpaka goli liingie, mpaka wokovu ingie. Unahitaji kutumia akili. Yesu anakaribia kurudi, wewe unafanya mchezo. Yesu anakaribia kurudi.
Komboa familia, komboa maisha yako. Hapa anajiombea ukombozi na wazazi wake na ndugu zake na watu wa familia ya mama na watu wa familia ya baba. Hawa ndio anawaombea. Akaenda kule waliko kwenye gorofa, kawaambia muniapia. Akakaa nao vizuri, wakamwambia hakika Mungu wetu atakuwa Mungu wako. Akasema nimeweza. Wakamwambia lakini kazi moja tunakupa, usifurahie tu kusema tumekuapia, kusanya watu wako, maana muda si mrefu Yoshua anakaribia. Kusanya watu wako waweke ndani ya nyumba. Utakapowaweka ndani ya nyumba, watakao kuwa nyumbani mwako uwafundishe waache kuhangaika. Ni pale tulikosoma. Anasema tukiwakuta barabarani tutawaua, na damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao, hapana juu ya vichwa vyetu. Lakini tukimuua mwenyiko kwenye nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu. Lakini anayehangaika hajielewe, hatambue nguvu ya agano, ule tutampiga kabisa, ule tutamchinja bila huruma, kwa sababu hakuwa nyumbani kwako. Kwenye nyumba yako wakamwambia jambo la pili, weka nguo nyekundu, weka kamba nyekundu kwenye dirisha ambalo lituteremshia. Tutaenda kuambia Yoshua, naye atatangazia majeshi yote ya Bwana kwamba ile kamba wote watakuwa wanaisoma, watajua na hamtakufa. Ile kamba fanya juu chini isichukuliwe na upepo. Fanya juu chini umeifunga imara ili upepo usidondoshe. Usidharau ile kamba, kwa sababu ile ndio itatambulisha nyumba yako, kwa sababu tuko wengi na hatujui tutapangwa namna gani tutakapokuja kuzingira mji huu, hatujui watakako tupanga. Ila hii kamba tutakuwa tumetangazia watu wote kwamba Yeriko kuna nyumba moja ina kamba, tumewaapia, na ile kamba wataiona nyumba yako. Hata rafiki akiingia mle atapona, hata yeyote ataingia mle atapona. Hatuna njia nyingine, ni nyumba yako pekee. Hatukufanya agano na mtu mwingine, tumefanya agano na wewe na nyumba yako. Fanya juu chini, watu wa nyumba wawe pale. Wakamwambia kusanya watu, kusanya familia. Umesoma pale, soma vizuri pale. Walimwambia kusanya familia. Angalia hapa, wanamwambia kusanya familia. Angalia mstari wa 18. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulilotuteremshia, na nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako. Itakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika malango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Uwaonye, kwa sababu tunapokuja tunakuja na upanga. Upanga wa Yoshua unakuja, upanga wa mauti unakuja, upanga wa hukumu unakuja. Lakini hakikisha familia nzima iko katika nyumba. Wajifunze utulivu, wajifunze kutulia, wajiponye na mizimu ya kuhangaika, roho za kuhangaika, roho za mbio, roho za pupa, watauawa. Wana wa Mungu, ukiwa umekaa ndani ya Kristo, unatakiwa uwe mtulivu, uwe na subira. Usiwe mtu anayesema nimeomba siku za kutosha, nimeomba mwaka mmoja, nimeomba. Wengine ahadi litimia baada ya miaka 11 ndipo akaona Mungu. Mtu anaota ndoto akiwa na miaka 17 inakwenda kutimia, amekuwa na 30 kama na ngapi? Haleluya.
Kwa nini tunavumilia mashamba yetu? Tunavumilia, tunapanda mbegu, lakini tunavumilia hadi siku ya mavuno. Lakini kwa nini tusivumilie? Tunaomba tusubiri majibu. Mnavumilia mashamba yenu. Hakuna mtu anayepanda leo na kuvuna leo. Mnajua kuvumilia mashamba. Kwa nini msivumilie maombi? Tu ni kurukaruka. Mie kama Mungu hanikumbuke mwaka huu, kama Mungu hanikumbuke mwaka huu, nitaenda duniani, nitaenda duniani. Mimi kama Mungu hanikumbuke, naacha maombi, naacha wokovu, naacha neno. Wewe unafikiri kwamba ukiacha wokovu Mungu atabaki kuwa Mungu? Kwanza Mungu ni Mungu kabisa. Ukiacha wokovu nani ataumia? Mungu ataumia? Kwanza huko pale hujawahi kuleta hata mtu mmoja kwa Yesu. Sasa wewe unafikiri Mungu ataumia? Aliangamiza tu watu wa Nuhu, hakuumia kabisa. Kawateketeza kabisa. Akabariki tena Nuhu akasema zaeni mkaongezeke, na wakaongezeka. Unajua kuna watu ambao sio wavumilivu, wanatakiwa watulie kwenye neno la Bwana. Tukufundishe jinsi ya kulea baraka, tukufundishe jinsi ya kulea wokovu, tukufundishe jinsi ya kutembea na Mungu. Na katika kile kipindi sasa wewe unaparuka paruka, unaparuka paruka. Unaenda wapi? Hivi vitu ni vya milele. Hivi vitu hatuvitafute tu wokovu, tunaenda naye kwa sababu tuko vijana, ndio ni wokovu wa vijana. Ni wokovu inaenda na wewe hadi uzee. Ni vitu vya milele. Ili kila atakayemwamini asipotee, awe na uzima wa milele. Yaani tuko kwenye mambo ya uzima wa milele. Hatuko kwenye mambo ya sarakasi. Hatuje kwa Mungu kwa sababu ya mahitaji, hapana. Tukiwa tumejibiwa tutakaa kwake. Tukiwa hatujajibiwa tutakaa kwake. Tutaomba tukiwa kwake. Tutakula tukiwa kwake. Anasema nitakula pamoja nanyi, nanyi mtakula pamoja nanyi na pamoja nami. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ni masuala ya kukaa ndani yake na yeye ndani yetu, ili ndio wanamwambia Rahabu, watakaopita pita watakufa. Watakufa dada yao na iko na nyumba ya wokovu. Ila watakaotulia kwa Rahabu watapona. Iwe baba yako akipita pita, Rahabu atauawa, kwa sababu njiani tutaua wote wanaozerera kwenye njia. Wote ambao manyumba yote tutaangusha, kila kitu, ukuta na vitu yote vitaanguka, chochote na vitu vitaporwa. Mungu ametoa maelekezo kwamba dhahabu za Yeriko zitaenda hivi, kila kitu, mavazi vyote, mji utateketea, wanawake na wanaume. Atakayepona tu ni yule aliyefanya agano na Yoshua. Nani atapona? Ni agano. Unahitaji kufanya agano la ukombozi. Badilisha familia. Umeshaeneza utafiti, umeshapata uvumbuzi, umeshatambua waliokutangulia walihusisha familia, waliharibu familia. Wewe komboa familia. Ukiwa na miaka umri ya miaka 40 tayari umejua familia. Hata kama hawaja kuelezea tulikuwa na vina, tulikuwa walozi, umeelewa. Wewe sio tena mtoto mdogo. Hata unaweza kaa na mama, unajua huu mama tu alikuwa anapenda wafumu. Unajua tu mama, unajua huyu mama tu ni mama, ni mzazi wangu, abarikiwe tumbo lililonizaa, lakini mama tu kabisa ni mchawi. Unajua tu kabisa. Unajua tuna wengine tuna wazazi, unajua tu mama huyu anatulia kwa sababu amezeeka, lakini huyu mama hakuwa anatulia kabisa, kwa sababu umejua mko watoto 5, lakini kila mtoto na baba, kila mtoto na baba. Sasa unangoja ushahidi wa wapi ili ujue kwamba familia inafungwa? Ule ni ushahidi tosha. Baba yako ni wa Masereka, baba yako kule ni wa kule Chabiso, baba yake na Katungu ni wa kule nani kule Musenda, baba yake na, yaani unakuta kwamba watoto 7 na baba 7. Unangoja ushahidi gani ili ujue kwamba hii familia inafungwa? Mimi sijui vifungo vilivyo kwenye familia, hujui. Umezaliwa katika wazazi mbalimbali. Wakati tungali tunalelewa hivi hatutajua Kwamba wazazi wetu walichepuka. Lakini tunapokuwa tumekomaa utajua unamuuliza mama, baba yuko wapi? Anasema usikuwe nauliza. Wewe ni wa myomba. Na sasa kwani myomba ndiye akanizaa mama? Niambia, anasema baba yako ni wa Chaviso, mimi simjui. Hata kunikumbusha unasema baba nataka nione mama. Yaani unaona mama mapayuka kwa sababu anajua ushahidi sio wazi. Aliiba mume wa watu na mume ule akakataa ile mimba kwa sababu ana watoto. Yaani wewe ulikataliwa kuanzia mimba. Kwa sababu baba yako yeye alikuwa anajisaidia, mama yako alikuwa anaomba tu kikwembe au mafuta ya kupaka, alafu akamlipa. Sasa alipomlipa, sasa akamwambia nina mimba yako, akasema hapana, wewe uliniomba mafuta. Ile mimba yako ilee pale. Ukitaka uikate, ukitaka uendelee naye. Na mama yako akaamua asiikate. Kwa hiyo ulikataliwa kuanzia tumbo. Watu wanapokukataa leo, hata mzazi baba alikataa. Alikataa mimba yako. Kwa hiyo kuna watu walikataliwa tangu mimba zao zikiwa na miaka miwili, zikiwa na miezi miwili, mwezi mmoja walikataa mimba yako. Ndio unaona watu wanakukataa. Unahitaji kujikomboa, kuungana, kufunga kamba nyekundu. Kamba nyekundu maana yake ni alama ya damu. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo ya kukutetea, ina uwezo wa kukujustify, kukutetea mahali mzazi alikukataa, baba yako alikukataa. Unapoona umekomalishwa na myomba, maana yake ulikataliwa upande wa baba. Tafuta Kristo. Ukikomalia kwa myomba usingoje tena, ulikataliwa. Unangoja ushahidi gani? Kuna wengine unabeba hata jina ya sokule ya myomba. Sasa unangoja ushahidi gani? Ninakuta jamaa walikukataa. Mimba ya miezi miwili inakataliwa. Nasema mimi nina mke wangu, sikutaka kuzaa na wewe. Wewe hapana. Nilikuwa na njaa lakini sina mpango na wewe. Toka. Anatoka. Anatoka analia, nikate nisikate? Unamwambia usikate, utakuwa umeua. Usiue, usiue. Usiue, usiue. Analealea ile mimba unatokea. Unapokuwa mtu mzima, Rahabu akajua tutakufa na kitakacho niponya ni hao wa baba wawili, lazima waniapie kwa Mungu wao, waniapie kwa Mungu wa Yoshua. Kabla tukutane na Yoshua, hao watumishi wake wana uwezo wa kuniambatanisha na Yoshua, na ikawezekana. Haleluya! Tuna Yoshua wa kweli, ni Yesu Kristo ambaye ninakufundisha leo. Unapokubali ujumbe huu, nina uwezo wa kukupeleka kwa Yoshua ambaye ni Yesu Kristo. Atakusaidia, atakusamehe ukahaba wako, mateso yako, laana uliozaliwa ndani, roho za kukataliwa, roho za kuonewa, roho za kuibiwa zitakuacha katika jina la Yesu. Nani ananielewa hapa? Nimekuja nitabiri juu ya mtu mmoja hapa ambaye lazima ukutane na Yoshua ambaye ni Yesu Kristo kabla ya hukumu haijafika. Jiunge nasi, jiunge nasi tukuongoze. Funga kamba nyekundu kwenye nyumba ya maisha yako katika jina la Yesu. Wako wapi wanawake? Shauti, piga yowe, piga kelele, piga yowe, sema ndio. Wako wapi wana wa Mungu hapa? Wako wapi wana wa Mungu hapa? Operation leo, komboa familia, komboa watu wako, komboa watoto wako, komboa wazazi wako, komboa wazazi wako, komboa ndugu zako katika jina la Yesu. Nani iko hapa? Aombe, atetemeshe, mizimu yote itajua operation komboa familia. Mizimu itaelewa, mizimu itatambua kuna operation komboa familia. Tutawapiga usiku, tutawapiga mchana, tutawapiga mchana, kila dakika tutawapiga. Tumefunga kamba nyekundu juu ya maisha yetu, kamba ya Yesu Kristo. Haya ya rika pashata, tumefunga kamba nyekundu katika maisha yetu. Tumeingia katika agano la Yesu Kristo. Tutakomboa familia. Simama kwa miguu yako. Inuka kwa miguu yako. Inuka kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. Sema operation komboa familia yako.
Komboa watoto wako, komboa watu wako, komboa maisha yako, komboa hatua zako, komboa malengo yako, komboa ndoto zako, komboa nyumba yako, komboa akili yako, komboa maisha yako katika jina la Yesu. Kama vile Rahabu alivyokuwa mjukuu wa Kanana akaungana na Yoshua kwa kiapo chake binafsi. Huyu ndiye dada binti aliyekomboa mama mzazi, akakomboa na baba mzazi, akakomboa na ndugu. Na wala alipofanya agano hili, baba hakuwepo, mama hakuwepo, ndugu hawakuwepo. Unapookoka si lazima mama akue. Ndaanza enda uliza mama kama anaweza niruhusu nikwenda kuyaomba. Acha mchezo. Mbona ulipozini haukumuuliza? Watu ni watu wa ajabu sana. Ulizini tu kabisa. Lakini wakati anataka naenda uliza kama niende, mama unaniruhusu nikwenda kwa maombi? Mbona ukusema kuruhusu uzini? Wewe mwenyewe ukaenda kichwa kichwa tu. Watu ni wajinga kabisa. Nani aliuliza mama yake, mimi naenda fanya maovu, niulize mama? Kwa nini mkienda kwa Mungu? Rahabu hakusema, bo mungoja hapa naenda niulize mama. Kuuliza mama. Masuala ya wokovu usiulize mama. Haleluya. Usiulize mama wala ndugu. Kila mwamini asipotee. Wokovu ni binafsi. Imani ni binafsi. Hatuko tena kwenye imani ya madini. Tumevuka madini, tunaenda kwa Yesu. Kwa Yesu hakuna dini. Unakuta mtu anaingia hapa anakuwa kama anaogopa. Hatuna mambo ya dini. Hatuna agano na dini. Tuko na agano na Yesu Kristo. Habari ya madini imetuchosha. Tulianza dini kuanzia utoto, lakini bado laana zilikuwa juu yetu, bado mikosi ilikuwa juu yetu, mpaka tulipopata nuru ya Mungu. Ndio unakuta mtu yuko anaingia hapa iko baridi, watanifukuza. Watakufukuza wapi? Wewe ni mtu mzima. Mtu mzima atafukuzwa? Ha. Kwani wakikufukuza utashindwa kuishi? Yaani watu unakuta dini nakaa, maana mtu anakuya bado dini namfunga, bado dini iko pamoja naye, dini iko pamoja naye, dini iko pamoja naye. Uwe huru. Uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru. Rahabu alikuwa huru. Hakuuliza mfalme wa Yeriko, hakuuliza miungu ya Yeriko, hakuuliza wazazi. Alifanya agano na wazazi wakapona. Kwa sababu unapookoka presha ya wazazi itashuka. Unapookoka wazazi watatulia, hawatakuwa na presha. Unapookoka mume wako atatulia kwa sababu hatachangia na wengine. Kwa hiyo wokovu atakayefaidika, mama atafaidika, baba atafaidika, kama umeolewa mume atafaidika, kama umeolewa mke atafaidika. Kwa hiyo wanaokula matunda ya wokovu ni wanadamu, sio hata Mungu. Mungu yeye anafaidika unapoambia mwingine upendo wa Yesu. Anasema huyu naye ananitetea, abarikiwe. Lakini kwanza wewe ndio unakula wokovu, hata maisha yako inatulia, unajisikia una afya, unajisikia una amani, unajisikia hauna marandevu za uovu ya kusema nianze randevu ipi au hii au hii. Yaani unajikuta unafuga randevu 10. Sasa zote zinapobomolewa unajikuta una amani. Unajikuta una amani kwa sababu dhambi huleta utumwa. Dhambi unaifuga kwenye simu, unakuwa kana kosa niende njia ipi? Yaani unakuta kwamba una kibarua kigumu cha kufuga dhambi, unakuwa unajiuliza, sasa wataniona au hawataniona? Wataniona au hawataniona? Ye. Yaani unajikuta kwamba uko juu juu, yani haueleweki. Haueleweki, vitu vya ajabu, hakuna amani. Lakini unapokuwa na Yesu, unatembea ndani ya barabara kwa sababu unajua sina randevu ya uovu, niko na randevu ya maombi. Kwa jina la Yesu nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu. Kwa natembea ndani ya barabara, hauna shida na mtu. Unasema tunaenda mbinguni, Yesu ni Bwana, hakuna shida wala mishale itakaoniinukia haitafanikiwa, maana nimejiunga na jeshi la Yoshua, nimejiunga na jeshi la Yoshua katika jina Yesu, nimejiunga na jeshi la Bwana. Haya, ya. Mimi ni wa Bwana. Haya, nua mikono yako mbele za Bwana, nua mikono yako mbele za Bwana. Nataka mwenyewe kwa kinywa chako uombe kumwambia Bwana, nahitaji unisaidie Bwana.
Nahitaji unisaidie. Ni kweli nimezaliwa kama Rahabu katika nyumba ya laana, yaani Kanana, lakini kwa maamuzi yangu kuambatana na watu waliokoka ni kwema kwangu, ni kwema kwangu. Usijute kuacha wa marafiki wa pagani, wala usihangaike. Hata kama wanakupa $10, usihangaike, usihangaike. Simu yako ukibakia tu na simu moja tu ya pasta, ya mchungaji, basi usihangaike. Wote waovu watie ndani ya list noire. Weka tu namba tu ya mchungaji kusema basi huyu nikiwa na ulizo nitamuuliza. Lakini usijute kuwazima wale unabaki nao tu salamu, mubarikiwe sana na wapenda msalimike. Mbona uonekano unasema ni ngumu sana, kwa sababu kiliokuwa tukitukutanisha ni dhambi, nayo ishamalizika. Kwa hiyo kukutana ni ngumu kwangu, ila tu nawapenda. Amen. Weka mikono juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa jioni ya leo. Wewe ni Mwokozi wangu na mfalme wangu. Nimeweka agano katika maisha yangu kwamba nitakutukuza ndani ya maisha yangu. Unilinde na mabaya yote katika jina la Yesu. Utakapokuja Yesu Kristo, nami nitaingia katika ufalme wako katika jina la Yesu. Nimejinasua leo kutoka minyororo ya kifamilia, kutoka minyororo ya mabaya, kutoka minyororo ya machafu, kutoka minyororo ya dhambi. Jina langu Yesu Kristo ulizime kwenye vitabu vya hukumu, vitabu vya asili, vitabu vya wachawi, vitabu vya waovu. Uliandike jina langu Baba katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo, kwa akili zangu zote ninafanya agano na Yesu Kristo. Wewe ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Kuanzia leo naita damu yako Yesu, naita damu yako Yesu ishuhudie juu ya kipaji cha uso wangu katika jina la Yesu. Wewe ndiwe Baba yangu na Mwokozi wangu. Kuanzia leo ninakukubali, ninakupokea, ninakuingiza katika maisha yangu. Unisamehe yote niliyoyaharibu, niliyoyatenda kwa kujua, kwa kutokujua, kwa kuchochewa na watu. Unisamehe katika damu yako. Unikubali, unikubali. Inua mikono yako juu. Tunaposema unikubali, ongea, ni vitu vya kiroho vitatendeka. Tunaomba rehema. Baadaye utaona magonjwa yaliyo ambayo kwa ndoto zinaondoka, ndoto za kukukimbiza. Wewe ni chungu ya wachawi, wewe ni jiko yao, utaona unakombolewa. Kuna watu ni jiko ya wachawi, unakuta kwamba wanasema beba chungu usiku, unabeba chungu, vitu vinatokota, vinavyotokota, utaamuka kichwa isiyoaga, kichwa inapiga sawa ngoma, kwa sababu wachawi wanapiga vyakula vyao, wanapiga vitu visivyo hivyo, wanapiga maharagi. Angalia kwenye taivia, kichwa inauma, paku na sikio umekalangwa. Wewe ni chapati ya walozi, wewe ni chapati ya wachawi. Wokovu itakutetea. Maana kabla Rahabu hajakutana na watu wa Yoshua, alikuwa chapati ya wazinifu. Kila baba alitaka zini na Rahabu, watu walitembea na Rahabu. Lakini alipopatana na watu wa Yoshua, hakupatana kwa uzinifu, alipatana kwa wokovu. Na ile wokovu ikaingiza baraka katika nyumba yao, ikaingiza baraka katika maisha yao. Na niliwaambia kupitia Rahabu Daudi ametokea, kupitia Rahabu Yesu Kristo ametokea. Manake inawezekana. Na waliokuwa hapa usiku niliwaambia, mnayemuita Kaini ni kweli Kaini alizaa Enoka, Kaini alizaa Enoka, lakini Enoka alitumikia Mungu. Ingawa Kaini alishindwa, lakini Enoka mwanae aliishi na Mungu. Unaweza ukazaliwa na mama ambaye hakujitambua. Hata mama yako anaweza kuwa saini malaya, lakini haizuii usiokoke. Unaweza ukaokoka hata mama yako nangali malaya. Maana Kaini alizaa Enoka, Enoka alitembea na Mungu. Kaini alipata laana, Enoka alipata baraka. Paka alinyakuliwa bila kuona mauti, kwa sababu alijiunga na Mungu. Una uwezo, una uwezo dada. Tatizo lako akili yako, kichwa yako haitumikaki. Kichwa yako ni bunga kabisa. Unahitaji kuokoka. Weka mikono yako juu.
Sema, ee Bwana Yesu, unihurumie kwa ujinga wa kichwa changu, kwa ujinga wa moyo wangu, unisamehe. Futa roho ya uovu ndani ya maisha yangu. Nibariki Bwana, niokoe na mimi, niingize katika orodha ya watoto wako kupitia damu yako Yesu. Unifungue, sina uwezo wa kujifungua, sina uwezo wa kujisamehe, sina uwezo ya kujinasua. Nahitaji damu yako inikomboe kutoka minyororo, kutoka dhambi, kutoka uovu, kutoka moyo wa uovu, katika jina la Yesu. Kila minyororo yote iliyonifunga kwenye mikono na miguu, iliyofunga nafsi yangu, iliyofunga roho yangu katika uovu, unifungue leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nahitaji ukombozi. Roho Mtakatifu, anza kunifungua, anza kunitetea, anza kunifungua, anza kuniondoa kwenye vitabu vya mauti, kwenye vitabu vya uovu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kilichonitafuta, kila dhambi iliyonionea, kwa jina la Yesu naishinda leo. Piga mikono yako, omba, angusha ile kitu, angusha ule mnyororo, angusha ule mnyororo, kila mnyororo, kila uovu, kila chochote kiovu, anguka leo, teketea leo, haribika leo, vunjika leo, anguka leo, anguka leo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Komboa maisha yako, komboa maisha yako. Omba maombi ya ukombozi katika maisha yako. Unajua kilichofungwa ndani ya maisha yako. Unapookoka wewe unahitaji kujifungua sasa. Omba sasa, maisha yako yanabarikiwa katika jina la Yesu. Lile agano, lile maombi uliyoyafanya, una ruhusa ya kuomba, una ruhusa ya kuomba, una ruhusa ya kuomba, una ruhusa ya kuomba, una ruhusa ya kuita, una ruhusa ya kuita Baba, una ruhusa ya kuita Yesu kama Baba na Mwokozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Riakaposhata rikapapapa riakaposheta, kwa jina la Yesu. Omba sasa, ita mbingu kwa jina la Yesu. Kila mnyororo uliofunga maisha yangu ukatike leo, uanguke leo, uvunjike leo. Kila laana, kila rahana, kila rahana, kila mikosi, kila balaa, kila magonjwa, kila taabu, kila minyororo iliyofunga watoto, iliyofunga watoto, iliyofunga watoto, iliyofunga watoto, iliyofunga anga lao, iliyofunga ramani yao, iliyofunga maisha yao, naiangusha leo, naiteketeza, naiharibisha, naibomoa, naifungue kazi kwa jina la Yesu. Nakataa kazi za yule ibilisi, za yule mwovu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jioni ya leo, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.